Kiabonyoru, wadi ya Itibo katika kaunti ya Nyamira wanaendelea kutabasamu kufuatia ujenzi wa chuo cha Nyamira ambao unaendelea kwa kasi kubwa. Wiki 3 baada ya kuzinduliwa rasmi kwa ujenzi huo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Nyamira Joshua Kaga amewarai wakazi kushirikiana na serikali ili kuhakikisha ujenzi huo unakamilika kwa viwango vinavyohitajika ili kutoa fursa kwa wanafunzi mwezi wa 9. Anajiri wakati ambapo wabunge wa kaunti ya Nyamira wanaendelea na shughuli za ukaguzi wa miradi ya serikali kuu ya elimu ndani ya kaunti ya Nyamira.
Kuwa hapa siku ya leo kwa vile yale maono tulikuwa nayo kitambo kama miaka 2 iliyopita, wakati tulikuwa tunasema tunataka kuanzisha university, imefika. Naona matingatinga iko hapa, contractor ako kwa site. Tunafurahi sana kuona hata tunaambiwa miezi 9 ikiisha jengo litakuwa hapa na tutakuwa na university. Hiyo ni manufaa makubwa sana, ni maendeleo makubwa sana kwa sehemu yetu na sehemu ya elimu kwa jumla. Kwa hivyo wananchi, najua mtanufaika sana na kwa kazi na mambo mengi ambayo yataendelea na university. Kwa hivyo
Tumefurahia sana, Nyamoka ametusaidia. Tumejengewa university, watoto wetu watakuja wasome hapa. Sisi tutatengeneza marents, tutapanda mboga.
Tumefurahia kuona university imeanza kujengwa, watoto wetu waingie hapa wasome, hata sisi tupate biashara, tupande mboga, tupande sukuma, tufuge mifugo kama ng'ombe, tuuze maziwa, tuweke manyumba, watoto wetu wakae, ndio watoto wetu wakikuja kusoma tufurahie na hao wafurahishe. Tumeshukuru na tumeshukuru sana.
Watufanyie kazi vizuri tena watujengee mabarabara ndio tu university yetu itafurahia, itakuwa rahisi kukuja. Alafu ndio tutaweza kupata maendeleo, kwa maana kama hakuna barabara hatuwezi furahia na hakuna mahali watu watapita wakuje hapa. Hiyo ndio furaha yetu, watoto wetu wasome, tutoe watoto wetu mbali wakuja hapa karibu wasome shule. Asanti sana.
It will assist us in job opportunities. There are some youths out there, I can see them wanaendelea na construction. Sasa itawasaidia pia, imewasaidia kwa kazi, nasi itatusaidia for wale wenye hatukuwa tunajiweza kwenda maybe Moi, whatever, Maseno. Sasa we are proud to have it near here.